Tukio lingine ambalo likusababisha ukawa umebadilika.
Tukio lingine nilibadilika nilikuwa ninatoka pale, natoka Silali ili niingie mpaka nilikuwa kwenda Kenya. Yeah. Ndipo nilibadilika, nikawa nazungumza kabisa kwa lugha ya kule, sababu nilikuwa sina nani ya
Passport. Ukawa unaongea kama Mkenya.
Mkenya, na wakasema kabisa kama huyu Mkenya haina shida, manake mfano kama wewe ni Mtanzania, labda umetoka Kongo umefika Tanzania, hata kama huna kinani unafikiri kwamba utagasiwa, manake kuna maelezo utakayoyatoa yanayodhihirisha kwamba kweli huyu ni Mtanzania.
Ako ulikuwa unazungumza kwa lafuzi tu akasema huyu ni Mkenya.
Mkenya.
Hakuwa na haja ya kukagua.
Hapana.
Kubadilika kuwa mzungu. Ulisema unaweza kubadilika kuwa mzungu, simba,
Mzungu, simba, nyoka.
nyoka. Ulibadilikaje kuwa nyoka?
Nyoka tu, hata mke wangu aliwahi shuhudia tu.
Ilikuwaje?
Na maana naweza nikakaa ndani nikabadilika. Kwanza alikuwa anaanza kunicheki tu kwa kutazama macho. Yaani anaangalia macho yameanza kuwa yakiwa ya blue sana, yanakuja mekundu kabisa, rangi kama hii. Yakiwa mekundu, ukiona nimelala hivi, basi tayari hapo hapo nyoka mmoja mnene sana.
Na hiyo hali inakuwa inakujia tu kama ka ugonjwa fulani, ama unakuwa unataka mwenyewe unaamua ngoja nibadilike.
Ile ilikuwa ni kama kaugonjwa, yani kama kaugonjwa, sio kwamba kwa muda tu, ni kwamba kwa kutaka kwamba nifanye hivi, hapana.
Sio kwa kutaka bwana ngoja sasa hivi tu niwe nyoka. Ila kuna hali fulani inakujia.
Hali fulani inanijia ndo nafanya vile. Ndio maana hata wakati nilipokuwa natoa hela, nakaa ni kama nguvu fulani inanitokea tu. Nashangaa hela inatoka. Yaani ilikuwa ni nguvu, yani nguvu fulani ya ziada. Kumbe hata kubadilika ilikuwa tu, ila sasa wakati wa kubadilika, mfano kwenye tukio pale ilikuwa tayari, yani kuna hali fulani yani inanitumbukia dakika hiyo hiyo kwamba nataka nifanye maamuzi ya dakika hiyo hiyo kutokana na tukio ambalo lililopo. Mfano hata kama nikikutana na labda na jambazi kwa dakika hiyo hiyo, na maana sionekani tena katika maeneo yale.
Watu wenye pesa pia huwa wanalindwa na majambazi au wezi. Kufanyiwa uvamizi wowote
Okay.
au kuibiwa.
Unajua kuibiwa, unaibiwa hivi, yani jambazi tajiri kuibiwa ni kutokana na anakuwa amejitenga. Yani tajiri kuibiwa amejitenga na wale shirika walio, yani matajiri wenzao. Mtu ambaye yupo Freemason kuibiwa inakuwa shida sana, ni vigumu. Ni vigumu sana. Ni vigumu.
Okay.
Ila mtu ukiona kwamba tajiri fulani kaibiwa, ina maana pale hana mawasiliano na matajiri. Kumbe wale matajiri wenzao wameamua tu kwamba huyo ngoja tumfanyize tu hivi ili angalie. No.
Na ulivyobadilika kuwa mzungu, ulienda nchi gani ukabadilika kuwa mzungu na kwa sababu gani?
Okay. Mimi nilipobadilika kuwa mzungu nilienda nchi tu ndogo ndogo hapo Zambia.
Za Zambia.
Nilienda Zambia. Lusaka pale.
Endelea.
Nilikuwa pale Zambia Lusaka. Ndipo nilipokaa nikaona kwa sababu mambo basi nikaamua kuingia kwenye njia, nikabadilika nikawa mzungu na nikaanza kuongea lugha ya Kiingereza. Mimi wakati ninaenda kutafuta njia ya kuingia Freemason, nimeingia Freemason kutokana na maisha jinsi yalivyokuwa magumu. Kwa kweli kiuhalisia nimeenda sehemu ile mpaka nikawa nimefanikisha maisha. Nilivyofanikisha maisha nimekuja, nilivyorudi huku duniani nikawa nimekaa, nikaanza maisha vizuri, nimenunua gari. Nilivyonunua gari nikajenga manyumba hayo mawili mazuri. Lakini kutokana na jinsi mambo yalivyokwenda kule, niliambiwa kwamba hakuna maisha ya pasipo na kafara, yaani kwamba ilikuwa ni maisha mazuri tu, kwamba makafara hakuna.
Kumbe nikawa nimeamini hilo kwamba kafara hamna, lakini kafara ilianza kuja kuonekana takriban ya miaka kama 4 5, ambavyo hayo mambo nilikuja nilianza kuwapoteza rafiki zangu. Nilivyowapoteza hao rafiki zangu, niliwapoteza kwa sababu ya kuja kuwapa hizo fedha. Rafiki yangu wa kwanza nilimkopesha fedha milioni 5, mara ya pili nikampa milioni 7, na maana zikawa thamani ya milioni 12. Nilipomwambia kwamba bwana hizo fedha vipi, kwa kweli alisema fedha hizo hana yeye. Ninadai hizo fedha kwa sababu mbona fedha nyingi ninazo. Kwa kweli
Haya, anakwambia fedha nyingi unazo kabisa ndai
unadai hizo fedha. Kwa kweli nilichokaa nikaona kwamba sasa huyu ina maana ananidhulumu hizi fedha. Kwa nini asije akaitumikie ili azidi kuniongezea hizi fedha? Kwa kweli nilichokifanya ilibidi nimweke kwenye laketi ya kumweka kwenye nafasi. Huyo nilinuia kwamba inatakiwa huyu aende akakae dukani. Ilibidi nifanye maamuzi na aligongwa na gari. Ila kabla ya kugongwa na gari alikuwa tayari ameshachukuliwa muda mrefu, kwa sababu tayari alikuwa ameshakula fedha zangu. Ikabidi alivyogongwa na gari, ile ilikuwa ni bosheni ya kugongwa na gari. Ikabidi awe aletwe humo dukani, ndio akaanza kufanya shughuli za pale dukani kwa ajili ya kukusanya wateja, waleta. Mtu wa pili na yeye alikuja kufanya majukumu kama hayo hayo ya kuja kukopa hizo fedha. Kumbe ina maana mimi niliwaondoa watu wawili kabla ya mikataba ya mimi kuanza kutoa ndugu zangu. Ndugu zangu nilipangiwa ni baada ya miaka 7. Na ile mali yangu mimi ilikuja kwanza mpaka kufikia hatua nikawa na mali kama takriban ya miaka 5 hivi. Nimekwenda nayo kwa kweli, nilianza kuangalia wazazi wapo mbele ya gari, watoto wangu wapo mkono wa kulia, ndugu za baba wapo mkono wa kushoto. Nikawa naambiwa kwamba hawa ndio watu watakao hitajiwa kuja Freemason. Wazazi wangu walikuwa 6. Wazazi, yani ndugu za baba walikuwa 6. Baba akawa ni wa 7. Watoto wangu huku walikuwa 4, mama na baba. Kumbe nikapiga hesabu kwamba hawa watu ina maana tunachukua 7, 8, 9, 11 na 2. Ina maana walihitajika watu 12. Kasema hawa watu 12, mbona sasa mimi hapa ina maana duniani inabaki na nani?
au unakuwa unatoa kwa hawa.
Au kwa mwaka ilikuwa inatakiwa niwatoe kwa mwaka watu watatu. Ina maana kwamba nitimize miaka ile walioizungumzia.
Yaani hiyo miaka 10 ambayo utadumu kwenye utajiri na watu wote watakuwa wameishi na utahitajika kuwa hapo.
Kuanzia miaka 7. Kuanzia miaka 7 ndio kafara zianze kutoka pale.
Hiyo wa saba, wa nane, wa tisa, ambao kwa mantiki hiyo hao watakuwa katika miaka hiyo 10.
7, 9, 10. Ndio. Kumbe nikapiga hesabu nikasema hapa hili jambo litakuwa gumu sana. Lakini basi nikawa naenda na najipa moyo, nikaona kwamba hapana. Nilipoanza kwenye laki kusema kwamba sasa kwa nini nisiache haya majukumu, maana mambo yamekuwa magumu sana. Sasa na mbona kafara inahitajika wakati tulipoenda tumehakikishiwa kabisa kwamba hakuna kafara. Lakini kafara tunakuja kuonyeshwa kwamba tayari kafara hapa inahitajika. Nikawa rafiki yangu tuliyeenda naye nikaambiwa kwamba tayari baba yake kafa. Baada ya muda kidogo mdogo wake kafa. Nikajiuliza kwamba sasa hawa wameondoka, je, na mimi ndio itakuwa hivi? Nikawa na maswali ya kujiuliza. Najiuliza, majibu najipa mwenyewe. Basi nikasema haina shida. Mpaka nikawa nimeenda nazunguka, nimezunguka sana, lakini kila nikilala naamka naonyeshwa kabisa matukio kwamba hapa inatakiwa nitoe kafara. Kweli kafara nilifeli, nikaona kwamba ni bora nisitoe kafara. Ndipo nilipoambiwa kabisa kwamba kama hutoi kafara, jiondoe wewe mwenyewe au tumiliki, tunyang'anye fedha. Maanake fedha zilikuwa tayari ndo kubwa.
Zimejaa. Zilivyokuwa zimejaa zile ndoo kubwa,
Hapo ukiwa una utajiri kama
nilikuwa na utajiri yani kwa fedha taslimu sana, nilikuwa tayari nimeshaanza kueneza kuanzia milioni 700 800. Milioni 700 800. Kipindi unakuja ulipokuja kukomaa komaa kabisa umewiva, ndipo nilipokuwa naanza kuanza kuvutia sasa, ndipo nilikuja kufikisha B1 ya milioni 1000 hapa. Unaona, nikawa nimeangalia
na hizo mikopo unazihifadhi zote ndani,
hizo, mimi nilizihifadhi ndani. Wakati wa kwanza kupeleka benki, niliambiwa kwamba inatakiwa nikishaondoa wale watu, ndio wale watu inatakiwa wawe wanaangalia nini pesa kule benki.
sio watu wa benki tena,
Yaani ina maana maanake kuna kuwa ulinzi wa wale watu ambao kwa sababu zile fedha si zimetoka kwa njia nyingine. Kumbe ni lazima kuna mtu ambaye anaenda kwenda kuwatamia zile fedha. Na ndio maana unakuja kukuta kwamba mtu aliyeingia Freemason ana uwezo wa kuwa na fedha ndani na mtu akapatikana na tatizo kubwa, lakini kuzichukua zile fedha ikawa shida, mpaka yule mtu akupe fursa kwamba ngoja niinuke ndio uchukue hela. Pasipo na kuinuka pale, hiyo hela haiwezi katoka. Na ukiforce kuchukua zile fedha, ujue wewe ndio unaondoka duniani. Unaona? Kumbe nika kwamba zile pesa ili ziende kule benki, niwe nimeshaenda, nimeshatoa wale watu kwa ajili ya kwenda kusimamia zile pesa. Lakini watu wa benki hawawezi wakajua kwamba kinachoendelea ni kitu gani. Hiyo unanipata vizuri? Okay. Kumbe wakati huo ninaenda napambana na hilo jukumu kwamba mbona nitabaki peke yangu? Mbona nitakuwa hivi? Shida ni nini? Utajiri huu na ndugu zangu mbona wanaondoka sana? Hapa naondoa watu 12. Kwa kweli nilifeli. Ilibidi niondoke niende Mwanza. Nilivyoenda Mwanza nikafanya majukumu ya kukaa na tafakari. Kwa tulienda naye jamaa mmoja wa Mwanza pale. Nafika pale na yeye anaambiwa kwamba bwana yeye mpaka kufikia hatua hii nilivyofika pale amepoteza watu hawa watu watatu. Nikajiuliza amepoteza watu watatu na mimi vile vile nahitajika nipoteze watu hao watatu kwa dakika hiyo, kwa sababu kila mtu ina maana kwa mwaka ilikuwa ni watu watatu watatu, yaani mwaka watu watatu wanaondoka. Kwa kweli mimi nilikata hiyo ratiba, ikabidi pale kwa dakika ile nilinyang'anywa ile mali, ile ndoo nzima, na nikapewa adhabu kwamba kwa sababu umeshindwa kutimiza masharti ya kutoa ndugu zako, toa faini, mali tunanyang'anya hizi mali tunanyang'anya, na nyumba no kuingia, nyumba nyingine no kukaa. Na lile gari lipo pale Mbeya, aliyelishikilia lile gari mpaka leo hajazaa. Yani aliye kwamba lile gari lilikuwepo lipo kule kwa ndugu yangu, kumbe lile gari mpaka leo hii hajazaa lile gari. Kumbe kwa sababu lilikuwa limewekwa kwa njia za kutoa kafara, ikaonekana lile gari kwa sababu lina nguvu, kumbe yule anayelimiliki lile gari, kumbe badala ya kupata watoto, ina maana watoto wanaishia kwenye nguvu ya nini? Ya lile gari.
namna wanatolewa wao kafara.
Ndiyo maanake lile gari lilikuwa na nguvu za ajabu sana. Kumbe ina maana ikawa ni kafara ndio inaenda inanyonya, kumbe mpaka leo hana mtoto yoyote yule. Unaona? Haya, kwenye zile nyumba kubwa nimejenga nyumba za thamani kubwa sana, lakini nyumba hazilaliki. Sasa nikaona kwamba hizi fedha mbona zinakuwa na masharti magumu sana. Yaani unajenga kitu cha thamani lakini unashindwa kukamilisha, unashindwa kwenda kulala. Mimi mwenyewe nilikuwa nikifika hata kwenye hiyo nyumba nipo kwenye masharti yale, lakini huwezi kulala nani kitandani, kulala.
Unaambiwa usilale kitandani, una pesa, una nyumba kubwa, lakini ulale kitandani.
Ndiyo kubwa, ndiyo, na unaweza kulala chini au kaenda kulala makaburini.
Kwa katika safari yako ya utajiri wewe ulikuwa haulali kitandani
Mimi nilikuwa silali kitandani.
maisha yako yote?
Nilikuwa silali kitandani. Na matajiri wengi asilimia Anaweza akaenda akajilaza hivi, ukahisi mmelala, mke yupo, akahisi kwamba amelala na mtu pale, kumbe pale hajalala na mtu, yeye kisha aenda kulala sehemu nyingine tofauti sana. Pale anakuwa ameenda kulala sehemu nyingine, sio sehemu husika. Matajiri wengi, kitanda cha gharama nzuri, kila kitu kimo mle ndani, hulali ndani.
Kitanda kikubwa cha gharama, nyumba kubwa la gharama, ulali sawa,
Kuna sehemu ya kulala, unaweza ukaenda ukalala chooni au ukaenda ukalala makabini, na ikiwezekana sana basi unaenda kulala kwenye jalala kubwa tu. Kumbe sasa nikaona haya mateso, fedha tunazipata nyingi sana. Sasa kama fedha tunazipata nyingi sana, alafu mateso unashindwa kumiliki, yaani unashindwa kupata starehe nzuri za namna hiyo, shida nini? Tatizo nini? Si bora tu mtu ukakaa bila pesa, ila ukakaa sehemu salama. Unaona? Na ilikuwa inafikia hatimaye mpaka siku, mfano siku ya Ijumaa, hutakiwi kula nyama. Ndio. Hautakiwi kula nyama wala kunyoa nywele siku ya Ijumaa. Ilikuwa ni changamoto sana. Ilikuwa ni shida sana. Unaona? Kumbe mtu unajenga jumba kubwa lakini unamiliki kwenda kulala sehemu ambapo sio salama sana. Kumbe hayo mambo yakawa ni shida. Kumbe unapoingia kwenye njia ya Freemason, yani watu ndio wanakuona upo kwenye raha nzuri, lakini unayoyapata wewe, yani unachokipata wewe unakijutia.
uhalisia
Mateso makubwa sana. Ila watu wa nje wanahisi unanemeka, wivu sana na yale mambo.
wanakuonea wivu, wakati unatakiwa wakuonee huruma.
Inatakiwa wanionee huruma, tena huruma mkubwa sana, lakini wao walikuwa wanaona kwamba ni kama wanahisi kwamba hii eneo huyu mtu kwa kweli yupo kwenye neema, maanake hasumbuki na kitu chochote. Lakini kumbe unasumbuka, yani unasumbuka mno mno, unaona? Kwa sababu yani kifo unakiona kipo karibu, kwa sababu mtu ambaye yupo Freemason kifo chake anajua kwamba natakiwa nife siku fulani tarehe fulani. Yaani unajua kwa sababu taarifa unapewa, wewe utaishi kwa miaka kadhaa na muda utakao kufa itakuwa labda ni saa sita mchana na sana huwa hawafi usiku sana, inakuwa ni mchana, yani na umati wa watu unaona
Kwa ajali au ugonjwa.
yani lile sana ugonjwa inakuwa changamoto. Yani ugonjwa ni shida sana, na kama ni ugonjwa ni leo kesho hamna. Kama ni ugonjwa ni leo kesho haupo. Wengine walikuwa nafikia hatimaye unaweza ukachuchumaa tu umepiga magoti hapo ndio kwa elimu, hapo umeondoka ghafla tu. Kumbe zile fedha zimeniletea changamoto kubwa sana, unaona, mpaka kwenye ujasiri wa mambo, kwa sababu mtu unapokuwa umeingia kweli kweli kweli, unadhamiria kabisa, lakini mateso ambayo yaliyopo, hata anayenisikia saizi, kwa kweli njia ya kwenda Freemason inatakiwa kwanza aingie na aulizie, na mtu wa kumuulizia sidhani kama anaweza akapewa formula kwamba bwana usiingie pale, kwa sababu mtu anayekuja kukwambia kwamba bwana hivi huko Freemason kupoje, labda abatike kwa mtu aliyeingia Freemason na kaacha, ndio anaweza akapata matunda. Lakini kama unaenda mradi kwenda, hutaweza kuambiwa kabisa kwamba njia ya Freemason ipo vizuri. Lakini njia ya Freemason ni mbaya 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 sana, haina matunda, kwa sababu shetani anahitaji apate watu mabilioni na Mungu anahitaji apate mabilioni. Sasa cha ajabu, tunapokuwa Freemason mwanzoni walikuwa wanaita kuzimu, lakini saizi wakaigeuza ni njia ya Freemason. Miaka ile ya nyuma ilikuwa kwamba kuzimu, kuzimuni, lakini saizi wameigeuza kuzimu, imekuja saizi wanaitumia Freemason. Walioigeuza sana ni wazungu.
Hapo kwenye kuzimu hapo kuna baadhi ya watu niliwahi kufanya nao wakawa wameniambia na wao waliwahi kupata utajiri kwa njia za kishirikina, wakapelekwa kuzimu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kuna waganga waliwafuata wakapelekwa kuzimu, wanasema wamepitia kuzimu, kupitia ziwani, sijui Victoria, sijui wengine wanaingia kupitia makaburini, sijui wengine baharini.
Ndio, Ziwa Tanganyika ni ya ndio. Ndio.
Hili lina ukweli kiasi gani?
Okay.
Freemason ni nini? Kuzimu ni nini? Na je, njia hizo za kupita huko ni njia zipi?
Aha.
Huko ziwani sijui ama ni makaburini ama ni baharini.
Okay. Ani njia za Freemason, labda hapo ndio unielewe vizuri. Kuzimu una uwezo wa kupelekwa na mganga, na ana uwezo wa kupeleka ziwani, makaburini, jalala kubwa, mtoni, mto mkubwa.
Bahari haihusiki.
Bahari inahusika. Maanake kuna bahari na kuna maziwa. Sehemu zote hizo unapelekwa kwenda kuzimuni. Na maana Freemason ni kama chama, ni chama. Ila na ndio maana watu wanakwenda shortcut. Wanakwenda shortcut kwa kumtafuta mtu mmoja mmoja. Lakini unapokwenda kwenye kile chama kwenda kumfikia yule mlengwa, unakuwa umetumia, unaweza kumaliza hata miaka 10 hujafanikisha jambo. Hii unanielewa vizuri?
Yaani kwenda kufikia yule shetani mwenyewe.
Kumfikia mlengwa, manake kuna wapigaji wengi, na ndio maana unakuta watu wengi ndio unaona ambaye ndio wakala rasmi kabisa kwamba huyu ndio anayefanya hivi, umeshapigwa mpaka ukatulia.
Na wengine ni matapeli. Yaani kumpata ule wakala mwenyewe.
Na ndio maana wengine wanatumia njia ya shortcut, ambayo kule una uwezo kumpata mtu anaye kuingiza moja kwa moja.
Hayo
Freemason kuna mfano Freemason ina maana kuna ni chama, yani chama.
kama nyinyi mliingizwa moja.
Sisi tuliingizwa moja kwa moja.
Mlibahatika hivyo kuingiza mawakala.
Tuliingizwa moja kwa moja. Lakini ukisema uingie kwenye chama, inawezekana ukamaliza miaka 10 ukafeli na mpaka ukahisi kabisa kwamba Freemason haipo, ni uongo.
Hai, ni uongo
Lakini unakuja kutambua kwamba mbona fulani yule wanasema alishaingia Freemason na ana pesa ndefu sana, inakuwaje? Pale kuna chama, na kile chama unapokwenda pale, yani unaenda mtu anakuambia kwamba toa 200,000, unatoa, toa 100,000, unatoa, toa ishi, mpaka unaishiwa kwanza, unabaki unakaa njia panda, unasema hata Freemason haipo. Hiyo unanielewa vizuri? Kumbe hao waliokusema kuzimu, kuzimu ipo. Ina maana kuzimu ni dunia nyingine na ni mji mwingine. Yaani unabadilishwa, unaweza ukaingizwa kama ukaingizwa sehemu mfano jalalani, unazamishwa kule, unaenda kukuta mji mwingine
kabisa, tofauti.
tofauti kabisa, kwamba upo ulimwengu gani, unaona. Kumbe kutokana na mali nilivyokuwa nayo nilianza kujiumiza sana kichwa kwamba mimi sasa tayari nimefikia hatima yake ya kuteketeza familia, kuteketeza watoto, kuchanganya na hawa watu niliowapoteza. Kwa kweli niliumia sana. Nikaona kwamba kwa jinsi siku zinavyokwenda na kwa wakati ule umri ulivyokwenda mpaka kuja kufikia lika kadhaa, nitakuwa nimeteketeza watu wengi sana. Kumbe nilikuwa nasikia sauti ya Mungu inaniambia toka kwenye njia hiyo, njoo kwenye njia salama. Nilivyoachana na yule mwanamke, nilikuja nikakaa, ndio nikaoa mwanamke ambaye aliyenitoa kwenye njia, kwa sababu mimi mke wangu mimi ni mwimbaji mzuri sana wa Injili ya. Amepambania sana sana mpaka nimelala naye, lakini unajikuta kwamba akija kuinuka hivi akinitazama hivi anaweza akakuta nimegeuka nyoka, au kwa dakika ile na anainuka hivi ananikuta sipo, au anakuja anashtuka tu hivi ananikuta labda nimekaa, anauliza vipi, namwambia ndio nimeshtuka tu, wakati nimekaa kwa muda mrefu na nakuwa labda sipo, nakuwa labda nilikwenda kwenye kikao.
Upate usingizi na kwenye kikao huwa mnazungumzia vitu gani?
Pale huwa sana tunakuwa na agenda ya kuangalia mambo jinsi yanavyokwenda. Ina maana kule kunakuwa ni kama kuna bunge fulani kwamba jamani, watu tuliopo kwenye chama hiki tunatakiwa tuwe na msimamo mmoja, no kutoa siri, na atakayetoa siri lazima aajibiwe.
Pale kuna mambo mawili, yani sana, kuna mateso au kufa kabisa.